Je, unamfahamu Dalai Lama, kiongozi mkubwa wa dini katika taifa la India na mkufunzi katika shule ya Buddha ya Yellow Hat iliyoko Tibet kaskazini mwa India, lakini mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Dalai Lama ameingia katika skendo chafu hivi karibuni baada ya video kusambaa ikimwonyesha akimwomba mvulana mdogo amnyonye ulimi wake. Hii ni baada ya mvulana huyo kupanda jukwaani na kuomba hagi kutoka kwa kiongozi huyu mkubwa wa dini ambaye alimruhusu kupokea hagi hiyo, lakini baadaye akamwomba ambusu shavuni ikifuatiwa na mdomoni, lakini baadaye akatoa ulimi akiomba aweze kunyonywa ulimi na mvulana huyu mdogo, kitendo ambacho kimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii duniani kote, na wengi wakisema si maadili wala si kitendo kizuri kufanywa hasa na mtu anayeheshimika, lakini kiongozi mkubwa wa dini katika taifa la India. Hivyo kimetafsiriwa kama ni kitendo cha uvunjifu wa maadili, lakini ni kitendo kiovu na kichafu kufanywa na mtu ambaye ni kiongozi mkubwa wa dini katika taifa la India. Hivyo ofisi ya kiongozi huyu mkubwa wa dini lakini mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwenye umri wa miaka 87 imeweza kuibuka na kuomba radhi kufuatia tukio hilo na video hiyo iliyosambaa ikimwonyesha kiongozi wao akifanya kitendo cha hovyo ambacho hakijapendeza watu wengi duniani kote. Ofisi imemwomba msamaha mvulana huyo na familia yake pamoja na marafiki zake wengi duniani kote kwa kitendo ambacho kingeweza kusababisha maumivu kwa familia lakini na jamii kwa ujumla, na hivyo wameongeza kwamba Dalai Lama anajutia kwa tukio hilo ambalo yeye aliona ni kama utani na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa pindi anapokuwa katika event mbalimbali anapokutana na watu tofauti tofauti. Yes, hayo ndo yalikuwa maelezo ya ofisi wakiomba radhi kwa niaba ya kiongozi huyo Dalai Lama. Mpaka hapo sina la ziada. Wakati huu ni kusihi tu uweze kucomment, kulike, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.